Katika jamii yetu tumekuwa tukitumia misamiati tofauti tunayojua na tusiyoijua maana yake. Leo ndani ya Je, Unakifahamu Kiswahili, tupo katika eneo la Fuoni na swali letu la leo linasema hivi: kihanu ni kitu gani? Ungana nami Maua Maalim ili kujionea majibu kutoka mtaani. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali yako?
Nashukuru Mungu mpaka sasa.
Unaitwa nani?
Naitwa Muhidin Al-Masudi Jembe Ali.
Unajishughulisha nini hapa?
Hapa najishughulisha na bodaboda hapa.
Unafahamu Kiswahili?
Nafahamu Kiswahili ndiyo, sio chote lakini.
Niambie, ukiambiwa neno kihanu unafahamu nini?
Kihanu. Kihanu sifahamu kusema kweli.
Kumbe ipo haja ya kufahamu misamiati yetu ya Kiswahili eh?
Ipo haja kubwa sana, ndiyo ipo haja kubwa sana kufahamu misamiati ya Kiswahili.
Basi tujifunze zaidi.
Inshallah najifunza zaidi.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali yako?
Safi tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Hassan Raja Mansab.
Ni mkazi wa hapa?
Ni mkazi wa hapa.
Hapa tulipo kunaitwaje?
Unaitwa Fuoni Mtundani.
Niambie, neno kihanu unalifahamu vipi?
Neno kihanu ndani ya uwezo wangu sina ninavyolifahamu.
Hebu jaribu kidogo.
Neno kihanu linanipa tabu kulijua kiundani wake.
Hujai hata kulisikia?
Sijawahi hata kulisikia kwenye maisha.
Kumbe kuna haja ya kufahamu misamiati yetu ya Kiswahili eh?
Ndiyo.
Basi tujifunze zaidi.
Inshallah.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Vipi hali yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Aisha.
Ni mkazi wa hapa?
Ndiyo.
Unafahamu Kiswahili?
Ndiyo, nafahamu Kiswahili ndio lugha yangu.
Hebu niambie, neno kihanu unalifahamu vipi?
Silifahamu.
Ulifahamu?
Ndiyo.
Hujai hata kulisikia?
Ndo nalisikia kwako.
Wacha we.
Ndiyo.
Kumbe kuna haja ya kufahamu misamiati yetu ya Kiswahili eh?
Ndiyo.
Basi tujifunze zaidi. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Fatma Chande Shehe.
Ni mkazi wa hapa?
Ni mkazi wa Fuoni Mtundani.
Hapa Fuoni Mtundani?
Fuoni Mtundani.
Unafahamu Kiswahili?
Nafahamu Kiswahili.
Niambie, kihanu unafahamu kitu gani?
Kihanu ni kitu kidogo ambacho kuwa kilikuwa kikubwa kimekatwa baadaye kikabakia kidogo. Hicho ndo kihanu.
Uhakika?
Uhakika, nafikiria mimi hiyo ni uhakika.
Yani ni kama kitu gani niambie?
Yani mfano kama ni nazi nimevunja, nimeweka kipande, nimekuna ile nusu yake. Sasa kinakuwa kinabakia kidogo, sikimalizii mle kwenye ile kile kifuu chake, kile ndio kinaitwa kihanu.
Mashallah mama, kumbe unafahamu Kiswahili.
Nafahamu Kiswahili.
Hongera sana kufahamu Kiswahili.
Asante sana. Na hongera pia.
Basi waeleweshe na wengine.
Haya, asante. Yani kama vipi?
Waeleweshe wengine kuhusiana na misamiati kama huo, kwa sababu tunaona misamiati mingi inapotea. Kwa hiyo waelimishe na wengine.
Sawa sawa. Asante, shukran.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Nzuri.
Ni mkazi wa hapa?
Ndiyo.
Unaitwa nani?
Naitwa Maimuna.
Unafahamu Kiswahili?
Nafahamu.
Hem, niambie kihanu ni kitu gani?
Kihanu ni kipande cha nazi kilichobakia, ndo maana ya kihanu.
Uhakika?
Ndiyo.
Ndio kihanu hasa hicho?
Ndo kihanu.
Mashallah, kumbe unafahamu Kiswahili.
Inshallah.
Basi tuwaelimishe na wengine.
Ndo aelewe kwamba ndo maana ya kihanu. Kihanu ndo maana yake ni kitu kidogo kilichobakia.
Haya, hicho alichokipata wewe, basi tuwaelimishe na wengine.
Asante.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari ya wewe?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Hadija Burhani Juma.
Unafahamu Kiswahili?
Nafahamu afadhali kidogo.
Niambie kihanu ni kitu gani?
Kihanu ni kifuu cha nazi. Ni kifuu cha nazi kilichokuna kikabakishwa.
Uhakika?
Kwa ninavyofahamu mie.
Mpishi wetu.
Yaani sana tuko mapishi.
Usiniambie.
Sana.
Mashallah, kumbe unafahamu Kiswahili.
Yaani nafahamu Kiswahili kwa hasa kwenye mambo ya mapishi.
Basi tuwafunze na wengine.
Asante.
Bila shaka mmejionea majibu tofauti kutoka hapa Fuoni kutokana na swali langu ambalo likisema hivi, kihanu ni kitu gani? Jibu sahihi ni kizio cha nazi ambacho kilokunwa na kikabakishwa, au ni kipande cha nazi kilokunwa na kikabakishwa. Ulikuwa nami Maua Maalim, nyuma ya kamera yuko mzee wa Focus HB. Ungana nami kipindi kijacho insha Allah.